Asante sana mtazamaji kwa kujiunga nasi katika makala ya Leo Nyanjani kutoka hapa Bunge la Nyeri. Anayetupambia makala yetu ni Bwana Duncan Gituanja, ndiye kiongozi wa walio wengi katika Bunge la Nyeri. Lakini hadithi yake inasisimua kwa sababu akiwa kiongozi wa walio wengi katika bunge hili la Nyeri, ndiye aliye na umri mdogo kabisa, umri wa miaka 26 peke yake, na alichaguliwa kama mwakilishi wa wadi ya Kabaru katika mwaka 2013 akiwa na umri mdogo kabisa, umri wa miaka 23 peke yake, na hii leo ndiye kiongozi wa walio wengi akiwa na umri wa miaka 26, na bila shaka amefanya mengi katika bunge hili hadi hapo alipochaguliwa kama kiongozi wa walio wengi. Na kwanza kabisa, Bwana Gituanja, asante sana kwa kujiunga nasi katika makala ya Leo Nyanjani. Kweli kabisa, wengi wanahisi kuwa wewe ni kijana barubaru, kijana chipukizi, kwani una umri wa miaka 26 peke yake, ilhali wewe ndio kiongozi wa walio wengi katika bunge hili la Nyeri. Bwana Gituanja ni nani?
Nimechaguliwa katika wodi ya Kabaru. Nilichaguliwa nikiwa na umri wa miaka 23. Nilikuwa nimetoka university immediately. Ambapo nilitoka university nikaja kwa watu nikaomba kazi. Kule katika university nilikuwa Technical University of Kenya. Nilikuwa chairman wa Students Council by then. Hata nikija kusimama, term yangu ya chairman wa Students Council haikuwa bado imeisha. Kwa hiyo bado nilikuwa mwanafunzi nikija kusimama. Sikuwa nimegraduate, niligraduate mwaka December 2012. Nikaja nikasimama kutoka August 2012 na ndio nikaingia katika na chama ya TNA. Kutoka January tukaenda nominations na nikashinda kiti, nikakuja katika bunge la Nyeri. Kuingia katika bunge ya Nyeri nikakuwa chairman wa bajeti, ambapo pia mimi ni chairman wa bajeti, nimekuwa chairman wa bajeti kwa muda wa miaka 3 sasa. Kwa miezi ambayo imepita 3, waheshimiwa wa bunge la kaunti wakanichagua kuwa kiongozi wa walio wengi katika bunge. Kwa hivi sasa mimi ndiye kiongozi wa walio wengi katika bunge ya kaunti kwa sasa.
Na Bwana Gituanja, unaibua msisimko kwa sababu uliingia kwenye bunge la Nyeri ukiwa na umri mdogo sana, umri wa miaka 23 peke yake. Bila shaka wengi wanasema kijana mdogo kabisa. Na hivi sasa umefanikiwa, umeweza kuwa kiongozi wa walio wengi na umri mdogo bado, ukiwa na umri wa miaka 26 nikidhani kwa sasa. Bila shaka ni jambo la kujivunia. Hata unatoa mfano mzuri kwa vijana wengine kwamba umri si kikwazo, kwamba wewe umeweza kuonyesha kwamba unaweza kufanya kazi au ungeweza kuchaguliwa kuwa kiongozi wa walio wengi mwanzo, hata kuchaguliwa kama mwakilishi wa wadi ya Kabaru kule Kenya hapa katika kaunti ya Nyeri. Na tuambie safari yako na nini kilifanya uwanie kiti hicho ukiwa mdogo tu?
Tatizo ilikuwa sababu ya umri kwanza, sababu watu wajiona kijana mdogo hivyo amekuja kusimama. Sababu katika bunge la kaunti ya Nyeri mimi ndiye mwenye umri mdogo sana. Anayenifuata alikuwa na mkubwa na umri wangu alikuwa na miaka 29 anayenifuata. Kwa hivyo 23 ilikuwa umri mdogo. Na kwa kawaida kila binadamu akiona mtu wa miaka 23 anashindwa kwamba huyu kijana atakuja kuleta nini katika, atakuja kuongeza nini katika development ya hii area yetu. Lakini ni wa convince, nikamwambia kwamba mimi ni kijana, nimesoma, nimetoka university, natafuta kazi na ile maarifa ambayo yale maarifa ambayo nimetoka katika university naweza kuja niyatumie katika bunge la county. Kwa hivyo niliweza kuwa convince, lakini changamoto zilikuwa nyingi sana kwa nikiwa kijana.
Kuna matatizo yoyote ambayo ulikumbana nayo, changamoto ambazo zilikukabili katika safari yako, kwa sababu kuwashawishi watu kwamba unaweza kuwafanyia kazi ukiwa na umri mdogo, hata tuseme watu ambao wamekushinda umri, wazee, kuambia kwamba mimi Gituanja nikiwa na umri wa miaka 23 mkinichagua kama mwakilishi wa wadi hapa Kabaru nitaweza kuwafanyia kazi hapa bungeni, kuwashawishi wa kuchagua kama kiongozi walio wengi ukiwa na umri wa miaka 26. Kuna changamoto ambazo ulikabiliana nazo bila shaka?
Changamoto zipo nyingi sana. Kuwa wa kwanza katika county government, changamoto zipo sababu hakuja kuwa na mtu yoyote ambaye tungeangalia tuseme kazi ilikuwa inafanywa hivi. Hakukuwa na historia yoyote. Nikupea example yangu ya chairman wa budget committee, hakuja kuwa na budget committee yoyote. Kwa hivyo mimi nilikuwa naenda bunge kumtafuta Mutava Musyimi na clerk wake wanieleze vipi budget committee inafanywa. Kwa hivyo tumeengage sana na wabunge, tumejaribu kukopa vile parliament inafanya. Kwa hivyo hakukuwa na mtu yoyote ambaye anajua. Kama ile bunge ambayo itakuja, hiyo ingine kutoka 2017 watakuwa na record ya kuangalia. Lakini kwa sasa hivi speaker ameingia, hakuja kuwa na speaker mwingine yoyote. Kwa hivyo kila mtu amekuwa mpya. Kwa hivyo sisi ndio tumetengeneza njia ambayo itafuatwa miaka 100, 200 ijayo. Kwa hivyo kazi yetu imekuwa ngumu sana, ile kazi ya kutengeza njia ionekane. Kwa hivyo kila mtu anajua kazi ya MCA. Changamoto nyingine watu hawajaweza kudifferentiate.
Mtu anaweza pika pombe na bado isiitwe illicit, lakini pia anapika illicit brew. So ile tatizo ilikuwa ni gap katika sheria, na hiyo mwanya tukiziba katika sheria tutaweza ku make sure that illicit brew yote imeisha. Kwa hivyo hata tukienda kumwaga pombe tutamwaga pombe, lakini sheria bado iko nyuma yetu imetuback up.
Na Bwana Gituanja, tuuliza swali ambalo wakazi wa Nyeri wanauliza kwa muda sasa, kwa miezi, hawamuoni gavana wao. Gavana Nderitu Gachagua hajakuwepo kwa muda, haonekani hadharani, na watu wa Nyeri bila shaka nadhani ni jambo la kawaida kwa wao kuuliza yuko wapi, na kuja kuwa na ujumbe rasmi kabisa wa kueleza yuko wapi. Kama kiongozi walio wengi, unaweza kuwa na jibu hilo kwa watu wa Nyeri. Gavana Nderitu Gachagua yuko wapi? Ako salama? Kazi inaendelea? Na kutokuwepo kwake kunaathiri utendakazi?
Ujumbe rasmi wa gavana ulitumwa katika bunge na ukatumwa kwa kiongozi walio wengi katika bunge na spika wa bunge na kiongozi walio wachache katika bunge. Na ujumbe ulisema kwamba gavana yupo ameenda nchi ya nje kutibiwa. Kwa hivyo gavana wetu yupo katika hospitali anafanya ile medical check up. Na gavana kutoka mwaka uliopita amekuwa na shida ya mwili, amekuwa akifanyiwa medical check up. Na ile medical check up ambayo imekufanyiwa ni kile ambacho kila binadamu anafanyiangwa. Kwa hivyo atuseme Mungu ametupa afya, lakini gavana hajaweza kumpa afya ile mzuri kabisa. Kwa hivyo tunaombea muombea Mungu, yupo katika hospitali anaendelea kutibiwa, tuna hope atarudi hivi karibuni. Lakini kazi yaendelea, sababu gavana hafanyi kazi yoyote. Gavana hapo na wale CECs wake, ako na chief officers, kazi inaendelea. Na juzi nikamwambia saka, kama kule kimetoka Kabaru Ward, barabara zangu zote zimeisha, napeleka barabara zingine zitengenezwe, bajeti ya county bado inatumika.